Selous TV, tupo pamoja.
Mwalimu Nyerere alikuwa ni kiongozi wetu mkubwa mzuri, tulimpenda sana na mpaka sasa tunaendelea kumpenda. Kwa hiyo sisi kama umoja wa vijana na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla tumeamua kumuenzi kwa kuhakikisha tunachangia damu ili tuokoe maisha ya Watanzania wenzetu. Lakini pia tunafanya usafi katika hospitali hii ya mkoa ambayo ndugu zetu wanatibiwa hapa ili mazingira yawe sahihi. Lakini pia zipo namna nyingi sana ambazo tunaweza tukamuenzi Mwalimu Nyerere. Kwanza kwa kuhakikisha tunakuwa waadilifu, lakini pia tunakuwa tunatenda haki, lakini pia tunakuwa wazalendo kwa taifa letu na nchi yetu kwa ujumla. Hivyo tukifanya kwa kuzingatia misingi hiyo, tutakuwa tumemtendea haki Mwalimu na tutakuwa tumeyaenzi yale ambayo ametufundisha. Lakini pia mbali na hiyo, tunaweza tukamuenzi Mwalimu kwa kufanya kazi kwa bidii, kujituma na kuhakikisha taifa letu linapiga hatua za maendeleo katika uchumi wa juu zaidi. Kwa hiyo tumuenzi Mwalimu kwa vitendo na si kwa maneno. Tujitokeze kwenye hospitali zetu popote pale ambapo zipo Tanzania, tuchangie damu, maana kwa kufanya hivi tunaweka akiba kwa ajili ya sisi wenyewe baadaye. Yanapotukuta majambo, matatizo, basi hizo hizo ambazo tumechangia damu zinatuokoa sisi, lakini zinaokoa ndugu zetu, familia na Watanzania wenzetu kwa ujumla. Kwa hiyo ni waase Watanzania wenzangu na wana CCM kwa ujumla, tujitokeze kila inapotokea fursa kama hii, basi tuitumie kwa umoja wetu kujitokeza kuchangia damu kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu.
Kwa majina anaitwa Veneranda John Nkwera, ni mwenyekiti wa UWT wilaya. Siku hii ya leo ni siku muhimu sana tulivyoiona Watanzania. Kwa hiyo tukaona mkoa wa Ruvuma lazima tuonyeshe kuwa tunamwenzi vipi rais wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tukakaa na akina mama wa UWT, vijana, madiwani, kiujumla uongozi wote, jumuiya ya wazazi pia, tukasema twende hospitali tukachangie damu, tukafanye usafi ili tuweze kukamilisha yale aliyotuachia Mwalimu Nyerere. Kwa ukweli tuna mwenzi siku zote, kila inapofika tarehe 14 sisi huwa tuna mwenzi. Kwa hiyo tukaungana wote pamoja na jumuiya zote.
Mimi naitwa Isa Salumu Mkwawa, ni diwani wa Matogolo lakini ni mkazi wa manispaa ya Songea. Hii siku ni muhimu sana kwetu kwa sababu tunakumbuka miaka 23 ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na sisi kama wana CCM manispaa ya Songea tumeamua kuja hapa kujitolea kwa maana ya kutoa damu kwa vijana na watu ambao wana sifa za kutoa damu ili kuokoa maisha. Vile vile tumekuja tutafanya usafi ndani ya hospitali ya mkoa wa Ruvuma ili kumwenzi Mwalimu na kutimiza yale yote ambayo aliahidi. Na ametuweka leo pamoja Watanzania tuko pamoja, tunawapenda wenzetu. Tunajua swala la upungufu wa damu ni tishio la maisha kwa watoto under 5, lakini vile kwa wamama ambao wanaenda kujifungua. Kwa hiyo vijana leo wanatoa damu hapa kuhakikisha kwamba tunaenda kuokoa maisha ili kumwenzi Mwalimu na kuleta maana zaidi ya tukio hili. Tunafanya haya yote ili kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake. Yule ni mwanamke na tunajua anafanya mambo mengi juu ya wanawake na watoto, na sisi tuko hapa ili kumuunga mkono.
Witness Cyprian Mwasanga, mimi ni katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM. Leo ni siku ya tarehe 14 mwezi huu wa 10, ni kumbukizi ya siku ya kifo cha aliyekuwa rais wetu na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na sisi kama umoja wa vijana pamoja na chama kwa ujumla wilaya ya Songea mjini tumelionelea kwamba tuje tufanye usafi na tuchangie damu salama katika hospitali ya mkoa wa Ruvuma kwa sababu ndio hospitali ambayo iko katikati, na tumeangalia uhitaji zaidi wa watu. Lakini tulipendelea zaidi kufanya hili jambo kwa sababu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere maisha yake mengi alikuwa ni kusave, ni kusaidia watu. Aliishi kusaidia watu, aliishi kusaidia jamii, aliishi kwa kufikiria watu, sio zaidi kwa kujifikiria yeye. Kwa sababu nchi yetu ilikuwa tayari imeshapata uhuru, lakini bado Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipambania uhuru wa nchi nyingine. Kwa aliona si sawa nchi yetu ikawa ina uhuru wakati nchi za jirani hazina uhuru. Aliyafikiria haya yote. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tumuenzi na tumemwenzi sana kwa kuwasaidia hawa watu, kwa sababu tuna uhitaji wa damu kwa kiasi kikubwa, wamama wajawazito, watoto wadogo, vijana bado tunapata ajali. Kwa hiyo tunatakiwa tusaidie watu na tuishi kwa kusaidia watu.
Tujitoe, tuchangie damu ili tuweze kuokoa maisha. Na hizi damu ambazo watu tulivyowapa kipaumbele ni watoto wenye umri wa miaka 5, under 5. Hao nao ni wahitaji wakubwa.
Na watu wengine ambao ni wahitaji wakubwa, kina mama wajawazito, hawa nao wana uhitaji sana wa damu. Leo hii mama ameshika tu ujauzito wake, anasumbua, ana upungufu wa damu, anahitaji damu. Kwa hiyo tunapochangia damu tuendelea kuokoa maisha. Na sisi sote ni wahanga wa ajali. Leo hii tunapochangia damu tuendelea kuokoa maisha. Napozungumzia wahanga wa ajali, mimi wewe wote ni wahanga wa ajali. Unatoka hapo nje unasukumwa na pikipiki, umemwaga damu, utahitaji damu uongezewe. Sasa damu tunaitoa wapi? Pasipo kuchangia sisi sote. Tuchangie damu tuokoe maisha. Na watu wengine wako hapa hospitali wenye uhitaji wa damu. Sababu uwezo ukafanya upasuaji pasipo na nini? Na damu. Kwa hiyo tuchangie damu ili tuweze kuokoa maisha ya ndugu zetu. Na kitu kingine ambacho tunakiomba kwenye swala la uchangiaji wa damu. Nadhani leo hii kwenye swala la uchangiaji wa damu sote tuliokuwepo hapa, elimu hii tunavyoitoa nadhani mtusaidie na nyinyi kuifikisha kwa wenzetu ili waweze kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya ndugu zetu.
Mimi naitwa Mohamed Makeo, ni katibu wa siasa na uenezi wa kata ya Bomba Mbili. Kiujumla zoezi hili mimi nimelichukua kwa upana zaidi kwa sababu moja, kwanza ni kumwenzi baba wa taifa kwa yale mazuri aliyokuwa akiyafanya, lakini kikubwa zaidi nimekuja kupata faida zaidi nilipofika hapa, kwa sababu mimi niko kwenye kundi la watakaochangia damu. Kwenye kuchangia damu mimi nilijua tu labda tutafika hapa tutapimwa na kuchangia damu lakini kwa mujibu wa maelezo ya dokta nimepata faida nyingine nyingi. Tutapimwa pia magonjwa mengine mengi ambayo sisi hatukuwa na muda wa kuyapima.
Kwa majina naitwa Madi Matimbuka, mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana kata ya Majengo. Leo ni tarehe 14 Oktoba, siku ya kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sisi kama Umoja wa Vijana Songea mjini tumeazimia siku ya leo tuje hapa katika hospitali ya rufaa ya Songea kwa ajili ya kuja kutoa damu, kupima afya pamoja na kufanya usafi katika mazingira yote. Hii yote ni kwa ajili ya kumwenzi baba wa taifa, kwa sababu baba wa taifa ametuachia tunu kubwa za Tanzania. Kama sasa hivi amani hii tunayoiona Tanzania ni matunda ya baba wa taifa.
Majina naitwa Helen Pastori Kabote, ni kada ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia nimeamua kuja kujitolea damu siku ya leo ya Mwalimu Nyerere kama kumbukizi zake katika mkoa wetu wa Songea na kuweza kuongeza benki yetu ya damu, kuhakikisha kwamba tunawakomboa wamama wajawazito wanaopungukiwa damu na hata watoto waliokuwa chini ya miaka 5. Kwa hivyo ninaamini ninachokifanya basi hata Mungu pia atanibariki.
Tunapojitokeza kufanya usafi, maana yake tunajitoa kwa ajili ya kuboresha maeneo ya kutolea huduma za afya. Tunapojitoa damu, maana yake tunatoa mchango wetu, tunaonyesha uzalendo kwa wenzetu ambao watakuwa na changamoto ya upungufu wa damu ili waweze kusaidiwa na kusave maisha yao. Kwa hiyo ina maana kubwa ya kumwenzi baba taifa katika uzalendo.
Napenda kutoa shukrani kwa niaba ya uongozi wa hospitali kwa hiki ambacho kimepatikana. Tumepata jumla ya uniti 10 ambazo ni sawa na watu 10 ambao wamechangia damu. Ni jambo kubwa, lakini pia niwaombe na niwasihi muendelee kuwa na moyo huu, msituache, muendelee kutuunga mkono. Lakini pia ni rai yangu kwenu kuendelea kutoa hamasa ili kuhakikisha hospitali yetu inakuwa na damu. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa upendo wenu na tuwakaribishe tena kwa siku nyingine.
Mapinduzi Konara, ninasimamia hospitali mambo ya usafi na mazingira, kuhakikisha hospitali imekuwa katika hali ya usalama na uzuri. Vile vile nimependa kuwapongeza CCM mkoa, CCM wilaya, umoja wa vijana kwa kuja kushiriki jambo hili katika hospitali yetu, kwamba kuiweka hospitali kwa salama. Kwa vile vile na washukuru vile vile kwa kuja kuchangia swala la damu salama kwa vijana waliofanya. Kwa hiyo mimi ninachopongeza kwamba usafi uliofanyika ni mzuri sana. Kila masema amezunguka kufanya huko na huku, kitu ambacho nilikuwa nimeelekeza umeshiriki na hospitali imeacha katika hali nzuri. Vile vile hospitali ya rufaa inashukuru kwa zoezi walilofanya hao vijana wa CCM, umoja wa vijana. Kwa hiyo tunafikiria kwamba ikitokea tena maadhimisho ya yote ambayo ya kiserikali, ya CCM, vyovyote, naombeni mje tena kutusapoti katika hospitali yetu kuweka salama.
Mtazamaji, nyuma yangu ni vijana wa UVCCM mkoa wa Ruvuma, Eneo la manispaa ya Songea wakiwa katika kumuenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa muasisi wa taifa la Tanzania, na kama tunavyofahamu leo ni siku ya tarehe 14 kumbukizi ya kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wao wamemwenzi Mwalimu Nyerere kwa kuja kufanya usafi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma, lakini pia kushiriki zoezi la uchangiaji wa damu, bila kusahau pia kushiriki kupima afya kwa maana ya magonjwa mbalimbali. Kutoka hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma, mimi naitwa Paulo Stefano, Selous TV.